Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. Now it's the turn of Sasso. I'm going to give Sasso this vegetable. Though wamebaki wachache sana, lakini ndo naenda kuwapatia sasa. Na hawa bwana ni watundu sana. Sasa hivi tumewashusha, tumewafungulia huku chini, kwa hiyo wanakaa juu na chini. Hawa ndo Sasso wetu kama ambavyo unaona hapa juu, lakini wenyewe wamekimbilia huku chini. Wale pale unaona eh? Hawa hapa wamebaki wachache sana, na hao waliobaki ni kwa ajili ya chakula tu. Hawa ndo sasa wengi tumeshawauza, kwa hiyo watu waliobaki nao kwa ajili ya chakula. Ukiona kuku wako anapata kinyesi kama hiki, huyu kuku ana afya sana. Umeona hiki kinyesi? Kinyesi hiki ni kikavu, kina mchanganyiko wa rangi sawa, lakini ni kikavu chote, hakina uharisho. Lakini ukiona kina uharisho wa njano au mweupe ukachanganyika na kijani, ujue kuku wako ana shida. Kwa hiyo chunguza. Hapa kuna yai limetagwa, sasa nataka nilitoe. Sasa wamenichenga hapa, wamekimbilia kule chini uvunguni kule, lakini watakuja muda sio mrefu, kwa sababu watafuata mboga, watafuata mboga mboga. Yes, kama ambavyo mnaona, si nimwaambia watakuja. Naweza kuwaona hao wanatoka, si unawaona? Hawa ndo Sasso wetu hawa. Wengine wapo kule chini bado. Umeona alivyokuwa makubwa, anauza 30,000 hao. Lakini kwa sasa hivi nimestop. Hao waliobaki ni kwa ajili ya chakula changu. Si unaona wanapanda juu. Unamwona yule ameshapanda. Wote hao watapanda juu kufuata zile mboga mboga. I'm telling you. This is Kadala TV. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like, ili uweze kujifunza mambo mazuri sana ya usuyo ufugaji wa kuku. Si umeona mikuku yangu ilivyokuwa mikubwa? Nayaona eh? Sasa jogoo kama huyu utamuuza shilingi ngapi? Wengine wanapanda juu. Hapa nikitoka ndo watapanda wote juu kufuata mboga mboga. Mambo yanaendelea kama hivi. Unaona eh? Wako busy. Wako busy na mboga mboga. Mboga mboga ni chakula kizuri sana kwa kuku na inawasaidia. Si unaona hapa nisahau kufunga mlango. Unaona eh? Nisahau kufunga mlango wakawa wametoka. Lakini unaweza ukawaona vizuri kwa uzuri kabisa wanakula mboga mboga. Nafikiri unaziona zile mboga mboga safi kabisa. Unaona eh? Wengine wanafukuza wenzao ili wale peke yao. Ngoja sasa nizisambaze sababu zote ziko sehemu moja. Nizisambaze ili na wengine waweze kupata, sababu hapa kuna wababe hapa. See me trouble. Unaona bwana, hawa ni broiler chumba cha kwanza. Leo ni siku ya kuwapa mboga mboga pia, kama ambavyo unawaona ni waogaoga kidogo, lakini sio shida. Kile chumba cha kwanza kilikuwa cha Sasso. Sasa wamebaki wachache, na hao wachache ni kwa ajili ya chakula changu. Sasa hiki ni chumba cha kwanza cha broiler, shawekea mboga mboga zao. Sasa twende chumba cha pili cha broiler. Si unaona wako busy, wamemisi majani. Kwa hiyo wewe ujitahidi tu kuwapa mboga mboga Kuku wako watajenga afya nzuri sana, hata nyama yao inakuwa nyama tamu sana. So tunaenda chumba kingine cha broiler. Ngoja niweke yai langu hapa kwanza. Yes. Unaona eh? Niokote na mboga mboga zangu zilizobaki. Niwawekea hawa maana hawa ni wengi. Kuna wakati mwingine unabaki peke yako, kwa hiyo inabidi upambane mambo ufanye mwenyewe, ili unakuwa director mwenyewe, unakuwa shooter mwenyewe. You see? Ili mradi tu kuku wanatoka, my God. Hey. Wacha waende tu, wataniharibia video yangu. I'm all alone, my dear. Well, you see, hii ni rumu nyingine kubwa zaidi ambayo ina broiler. Umeona eh? Tumewapa chakula, lakini pia tumewekea na hizi mboga mboga ili kwamba waweze kula. This is Kadala TV. Kama wewe ni mgeni, karibu sana Kadala TV. Hapa tunajifunza mambo mengi kuhusiana na maisha, ufugaji na experience mbalimbali kuhusu maisha. Utajifunza elimu nzuri sana kuhusu ufugaji wa kuku na namna gani uwatunze na kuwalisha kuku wako waweze kwenda vizuri na kukupa faida nzuri. Yeah. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ninawashukuru sana kwa 2 subscribers. We are loading to 3000 subscribers. So ninaomba sana usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kushare. Kumbuka tu leo ilikuwa ni siku ya kuwapa mboga mboga pia, apart from food, but we have to give them the green leaves, the green vegetables. Yes, because they are very helpful to the chickens. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu. Love you my people. Good Sunday.